Lakini wanasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Je, masahaba hawakumswalia mtume? Vipi walimswalia Rasul alayhi salatu wasalam? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Na mtu anaisoma aya kwa atifa na jazba na hisia kuonyesha mtume huyu kwa ubora wake lazima tufurahii, tumuadhimishe. Aya hiyo iliteremka kwa mtume na masahaba walielewa. Hizo jazba zako hazizidi hirsi na kheri walizokuwa nazo masahaba, waliielewa aya. Wapi walifanya hivyo? Jawabu hakuna. Na wana adilla nyingi ambazo hazina istidlal kwa yale wanayotumia, kama vile kisa cha kuachiwa huru Thuwaiba, kisa ambacho ni mursal. Na ukweli anasema Ibn Hajar, Thuwaiba aliachiwa na Abu Lahab baada ya hijra, lakini iwe kweli sasa kuachiwa huru Thuwaiba, alafu mmoja akaota kwamba Abu Lahab kapunguziwa adhabu kwa sababu kamuachia huru Thuwaiba, na Thuwaiba ndo alionyesha mtume. Tizama, anasema kafiri kapunguziwa adhabu kwa sababu kamuachia huru mtumwa, mtumwa huyu akamnyonyesha mtume, kapunguziwa adhabu, itakuwa wewe? Anazungumza Sheikh kwa hisia, unamuona. Kisa kwanza akikusihi kiwe kimesihi, masahaba walielewa hivyo kwa maana yake ni kukaa na kusherehekea. Wapi walifanya? Wanasema hadithi man sanna fil islam sunnatan hasana. Hadithi inaeleza sunnatan hasana, mwenendo mzuri, so bid'atan hasana. Na pia kuna sunnatan sayyi'a, njia mbaya. Na hii sunna imekusudiwa hapa ni sunna kwa maana ya kilugha tariqa. Kwa atakayezusha katika hili, atakayeanzisha katika dini hii mwenendo mzuri, wanasema ahlul ilmi, huwezi kujua kwamba huu ni mwenendo mzuri mpaka uitazame sheria, na huwezi kujua kwamba huu ni mwenendo mbaya haukubaliki pia mpaka utazame sheria. Wana hoja nyingi ambazo hazina mashiko, wanahangaika na kila siku wanazua hili. Leo wataisoma aya, leo watasema hivi, leo kwani bidaa zote mbaya, mbona nyinyi mna mashindano ya Qur'ani? Yani wanahangaika kila siku hivi kwa sababu hawana hoja. Tizama mambo ya dini yaliyokuwa na hoja, ni kauli yake ni moja tu. Swala ya Idi hivi, swala ya Ijumaa hivi, swala tano hizi, swala ya jeneza imefundishwa haina hivi. Kila siku watu wa bid'a wana hoja. Sasa hivyo watakwambia sisi pale hakuna kubwa zaidi ya kutaja historia tu ya mtume. Masahaba hawakuitaja historia ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ujumla, ndugu zanguni, watu wa bid'a hawana hoja katika jambo hili.